Mimi naondoka hapa muda si mrefu, ninakupeleka mahala ambapo naamini wewe utajifunza mengi, utaenjoy kukuonyesha namna ambavyo Wamarekani wanafanya ama wanaishi kwenye hali ya hewa ya kwao. Manake kwetu sisi tunashangaa barafu, barafu hakuna. Wenzetu huku barafu ni maisha yao. Kwa hiyo nitakupeleka mahali ukaone namna ambavyo watu wanavua samaki kwenye barafu ambayo imeganda, yani kwenye ziwa ambalo limeganda. Sasa watu wanavua samaki pale. Wanafanyaje fanyaje? Ungana na mimi.
Naam, kama nilivyokuambia, hali kidogo si nzuri kwa hapa Lake George, na kama unavyoona imebidi mpaka tukimbie mimi na timu yangu nije nijifiche angalau kwenye hii ni stand ya basi. Hapa ndipo abiria ambapo wanashukia. Kwa hiyo imebidi nije nijifiche kidogo hapo kwa sababu kama unavyoona kuna kama kakibanda hapa na hiki ni kioo nimekaa pembeni yake, lakini unaweza kuona kwamba hata shughuli za kibiashara zimefungwa hapa. Maduka yote yamefungwa, hakuna mtu anafanya biashara yoyote kwa sababu hakuna mteja anakuja. Hali si nzuri kwa kipindi hiki, hata biashara si nzuri. Watu pekee ambao wanaweza kuwa wanaenjoy ni wale ambao wanapenda kucheza kwenye barafu. Kama nilivyokuambia kwamba kipindi kama hiki ziwa linakuwa limeganda, unaweza kuliona linakuwa limeganda kabisa kabisa kabisa. Watu wanaweka wana kempu juu ya barafu. Kuna mpaka sasa naona kuna kibanda kiko pale, yule mtu ameweka, lakini sidhani kama atakuwa yuko mule ndani kwa sababu ya hali ya hewa ambayo imetangazwa leo. Leo kutakuwa na hali ya hewa ambayo si ya kawaida kwa huku Lake George. Na huku hapa tulipo hapa Lake George ni unakuwa unaisogelea Canada. Kama unavyofahamu kwamba Canada ni nchi ambayo ya baridi baridi sana kuliko hata hapa Marekani. Kwa hiyo unapozidi kusogea ya, unaweza kuona kama unaweza kuona ile picha vizuri, yule mtu yuko pale ndani kwenye kile kibanda. Unaona, unaona yuko pale ndani kwenye kile kibanda ana enjoy maisha yake. Wazungu wenzetu wanapenda michezo hii, sisi wa Afrika kidogo tunapata tabu. Na nafikiri unaweza kumuona ya kamera inamvuta, unaweza kumuona yule pale, yule unamuona pale yuko juu ya barafu. Pale yuko juu ya barafu anatembea. Unaona? Kwa hiyo haya ndiyo ambayo yanatokea kipindi ambacho ili ziwa linakuwa limeganda. Kama nilivyokuambia kwamba kuna meli ziko hapa zinawapa watu tour. Unakuja unalipia pesa, nafikiri kama dola 10 na kitu hivi unalipia kwa ajili ya kupata hiyo tour. Inakuzungusha kwenye hili ziwa mpaka pale linapoenda kuishia Lake George. Kwa hiyo haya ndio mazingira ambayo hasa mimi nilitaka nikuonyeshe wewe Mtanzania ufahamu tunaposema kuna vitu ambavyo sisi hatujavizoea, vitu vigeni kwetu, basi hivi hasa ndio ambavyo mimi nimependa kushare na wewe. Naendelea kukupa view ya Lake George ilivyo ili wewe uweze kuifahamu na uone tunachosema tunaposema kwamba ziwa limeganda na watu wanavua kwenye ziwa. Hiki ndicho hasa kinachotokea. Nimesema leo huwezi kuona watu wanavua kwa sababu watu wengi wamekimbia baada ya kuwa na watu wa hali ya hewa walitangaza kwamba leo kutakuwa na storm, lakini pia snow inaweza kadondoka kwa ukubwa wa inchi 18 mpaka 20 na kitu. Kwa hiyo watu wengi wamejihami na kurudi majumbani kwao. Lakini unapokuja hapa siku nyingine za kawaida tofauti na leo, basi utakuta watu wanavua, wanatumia drill kuvua samaki. Samaki yuko maji kama unavyoona hapa, kuna baadhi ya maji ambayo hayajaganda. Kwa hiyo manake chini kuna maji ambayo hayajaganda. Kwa hiyo anapo drill anaingiza ndoano yake, akifika kule chini samaki wapo. Kwa hiyo anavua samaki anamleta juu, na ndio hasa hata yule unayemwona na kempu yuko pale amekempu kwa sababu hiyo. Basi naendelea kukupeleka engo nyingine ya Lake George ili uweze kuendelea kuifahamu Lake George zaidi. Nimejaribu kuja karibu kabisa na yule bwana ambaye yuko kwenye kile kibanda ili kuwaonyesha namna gani huyu bwana anafanya mambo yake akiwa kwenye snow. Sababu hii ndo kazi yangu. Mimi nimeamua kwamba Watanzania lazima Muone ama mjifunze mawili matatu kutoka kwa wenzetu. Basi nitajitahidi kufanya kila ninaloliweza ili muweze kuenjoy Swahili Diaspora TV. Naam, nimekaribia kabisa. Nafikiri unaweza sasa kumuona kwa karibu zaidi yule mtu ambaye nilikwambia yuko kwenye kibanda na yuko juu ya barafu. Ya. Kibanda ni hiki hapa, unaweza ukakiona. Na hii ni barafu imeganda kabisa, unajua. Yaani sio swala la kwamba tunatania, ni kwamba imeganda na ndio maana kile kibanda kimeweza kukaa pale unapokiona. Kwa hiyo yule bwana yuko mle ndani na anavua samaki. Nafikiri activities za kuvua samaki labda leo amezisitisha kwa sababu ya hali ya hewa, lakini hivi ndio hasa hao wenzetu wanavyofanya, na ni vile tu kwa sababu ya hali ya hewa. Hata mimi ninatamani ningekanyaga pale uone kabisa, nikuonyeshe live kwamba naweza kukanyaga na sidumbukii, pameganda, imeganda kabisa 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 kama unavyoona. Kuna sehemu pia za starehe. Kuna sehemu za starehe hapa hapa, watu wanakuwa wanapata burudani zao wakiwa kwenye ufukwe wa Lake George. Kama unavyoona hizi zote ni pub ambazo kwa sasa zimefungwa kwa sababu ya hali ya hewa. Ziko pub zimeongozana na kuna kuwa na boti hapa hapa pia ni parking. Hapa ni parking ya boats. Kwa kuna boats nyingi huwa zinakaa hapa kwa ajili ya mtu anataka kwenda kucruise na boti yake na nini, basi hapa ni moja ya sehemu ambayo unaweza ukapaki. Sisi ndo kidogo kama ninavyosema, narudia tena kwa mara nyingine, sisi tunateseka kidogo na hali ya hewa hii. Tunateseka kidogo na hali ya hewa, na nashukuru Mungu kwamba hatujapewa hali ya hewa kama hii kwetu, manake sijui tungeweza kudili nayo namna gani. Unaona jinsi hali ilivyo ngumu. Nia yetu hasa ilikuwa kukupa wewe yale ambayo ungeweza kuyaenjoy, lakini cameraman wangu, director wangu, hali ya hewa imemshinda na kama unavyoona storm inadondoka. Kwa hiyo tunakimbizana kuwahi kwenye gari kwa sababu unajua tena sisi hatujazoea hali hii. Kwa sababu ya hali ya hewa nimelazimika kukatisha tour yangu. Sasa ninaamini wiki ijayo nitaimalizia tena, kwa hiyo usiondoke, bado kuna mengi sana ambayo unahitaji wewe kuyafahamu kutoka hapa Lake George. Basi tukutane na mimi Jumapili kwenye kipindi kingine cha Swahili Diaspora TV.